Taarifa inasema pale kwamba walifika saa 12 na dakika 35, lakini utaratibu wa kawaida ni kutrain muda wa mchezo. Muda wa mchezo ilikuwa ni majira saa 1, saa 1 kamili ndio mchezo ambapo wanapigwa. Kwa hiyo ina maana kwamba kwangu nikijiuliza kwenye picha hiyo ni kwamba naona walikuwa na muda hiyo, yani kuanzia saa 1 ile. Kwa hiyo hata kama mamlaka nadhani wangeweza tu kufanya kwamba ile formalities tu kwamba inawezekana lolote linaweza likatokea au ikawa vyovyote, then
Yaani mimi shida yangu ni mimi Musa, shida yangu mimi ni moja. Kwa nini wizara ingie hapo wakati yeye ndiyo ni mmiliki wa uwanja wa Benjamin Mkapa?
hilo ndo swali kubwa ambalo
Yaani ule ni uwanja ambao uko chini ya Wizara ya Michezo, Sanaa, Utamaduni na Michezo, si ndio eh?
Yeah.
Lakini yeye kwa nini aingie hapo wakati Yanga ndo mwenyeji?
Okay.
Yaani Yanga ndo mwenyeji. Ndo anapaswa kujua Pamba anafanya mazoezi muda gani na sio Pamba kuwaambia wizara kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu.
Yeah. Sawa sawa.
Unless kama kuna vitu vimebadilika ila havijawekwa nini?
Wazi.
Havijawekwa wazi. Labda kwamba unavyotumia uwanja wa Benjamin Mkapa unapaswa kuwasiliana na wizara na sio kuwasiliana na klabu ambayo unafanyaje unaenda kucheza nayo, labda kama kuna hizo taratibu sawa. Hiyo itakuwa tu huru. Yaani kama imewekwa kwenye mfumo huo maana yake vilabu vyote vimefanyaje? Vimepewa taarifa. Lakini kama tunatumia taratibu zile zile za kawaida, maanake anayepaswa kuomba uwanja wa Benjamin Mkapa ni Young Africans, na kama kuna vitu vya kulipia na nini na nini, Pamba Jiji hahusiki kwenye malipo yoyote. Anayehusika ni Young Africans. Kwa hiyo Young Africans ndio anatakiwa kujua nini Pamba anafanya mazoezi muda gani na nini kinatakiwa kufanyika vipi na muda wa mwisho kukaa uwanjani ni muda fulani.